Na mtazamaji, tuko katika eneo la wafanyabiashara wadogo wadogo, ikiwa ni kauli ya Rais Mheshimiwa Magufuli ambaye ameweza kuwaruhusu waweze kufanya biashara katika eneo hili, na kama unavyoona baada ya kutoka katika hafla ile, basi wameweza kufika haraka katika maeneo haya na kila mmoja kuweza kupata nafasi yake kwa ajili ya kuweza kufanya biashara katika eneo hili, wa mama ntilie, lakini pia wapo wamachinga wa biashara ndogo ndogo. Tunaye hapa dada naye pia ni mmoja wa mamalishe ambao pia nao wanafanya biashara maeneo haya. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Mkonyi.
Wewe unaipokeaje hafla ya leo ya Mheshimiwa Rais?
Sisi tunamshukuru Mungu maana hata rais katukumbuka wafanyakazi wadogo wadogo, na pia tumepata maeneo ndo kama hivyo unavyotuona.
Na maeneo haya yalikuwa wazi, nyewe mlikuwa mjakamata?
Tulikuwa tujakamata, tulivyoambiwa na Mheshimiwa Rais maeneo ni ya wafanyakazi wadogo wadogo, ndo tumetoka pale tukakimbia, ndo tukaja tukakamata.
Mwanzoni mlikuwa mnafanyia wapi biashara zenu?
Tulikuwa tunafanyia stendi ya Malamba.
Kwa hiyo kule mnahama kuanzia leo.
Tunahama kuanzia leo ndio.
Okay. Kwa hiyo hapa mnaanza au ni mnafanya maandalizi then baadaye mtakuja?
Leo tunafanya maandalizi, tutaanza kesho. Yes.
Ni jambo gani ambalo unalizungumza kwa rais kuhusiana na hili ambalo amelifanya kwa wafanyabiashara wadogo wadogo?
Yaani Mungu ambariki sana maana katukumbuka. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Mama, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Flora Michael Ngasa. Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara wa nini?
Mama lishe.
Kauli ya rais leo ya kuwakumbuka wajasiriamali wadogo, wewe umeipokeaje?
Amesema wajasiriamali wadogo atawaruhusu wafanye biashara pembezoni, hata watenga, kwa sababu hii stendi ni ya jina la Magufuli. Kwa hiyo atawapa kipaumbele wajasiriamali wadogo wadogo. Ndio.
Na ile eneo lilikuwa wazi, mnagaiana sasa hivi au tayari mlikuwa mmeshakamata ile eneo?
Tumegaiana sasa hivi baada ya hotuba ya rais kusikia kauli yake.
Kwa hiyo maeneo haya nani alikuwa anayasimamia kimsingi?
Haya maeneo alikuwa anayasimamia bado ilikuwa inasimamiwa na serikali na stendi.
Kwa hiyo hakuna kiongozi ambaye anamiliki haya maeneo ili kuhakikisha anaweza kuwagaia wananchi.
Hapana, bado hamna kiongozi. Hajaja kiongozi kutuambia kwamba anamiliki eneo hili. Ni sisi wenyewe tumesema tushike maeneo ili tuangalie maendeleo yatakuwaje. Ndio.
Asante, hongereni sana kwa utekelezaji mzuri.
Asante.
Maji, tuko katika eneo la wafanyabiashara wadogo wadogo maeneo ya Mbezi Luis, ikiwa ni kauli ya Rais Magufuli kusema wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kama mama ntilie na wengine waweze kupata eneo, wapewe uhuru wa kuweza kufanya biashara katika eneo hili. Na kama unavyoona wako kila mmoja anahangaika kivyake kuweza kupata eneo. Kama unavyoona wamama wakaka wakiwa katika maeneo haya. Mliwahi kuja hapa
Tushawahi mara nyingi na tulishafukuzwa mara nyingi, hata hapa yenyewe ni tunarudia, ni marudio.
mwanzoni? Nani aliyekuwa anawafukuza ni nani? Kuna kiongozi wa maeneo haya?
TANROADS ndio alikuwa anatufukuza kila sehemu ukigusa ya TANROADS.
Kwa hiyo leo kauli ya Mheshimiwa Rais imewapa nguvu.
Sisi ndio tunaitendea kazi sasa kauli yake.
Hongereni sana. Kwa hiyo kila mmoja ameshapata maeneo hapa.
Ndio hivyo tumesha, yani kila mtu kajikatia.
Wewe ni mfanyabiashara wa nini?
O, machinga.
Mama lishe au?
Machinga urembo urembo nini?
Ya mtazamaji, kama unavyoona maandalizi yakiwa yanafanyika kwa wafanyabiashara hapa. Tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara wa hapa. Baba, habari?
Salama dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amiri Omari Sheshe.
Baba, wewe ni mfanyabiashara au ni nani?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, hususan jina maarufu machinga.
Unafanya biashara gani?
Mimi nauza kahawa, chipsi. Kwa hiyo nimeona kwa kuwa ndani sijapata eneo husika na nilishatuma barua jiji miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo nimeona kutokana na kauli ya rais ya leo kuja kufungua kituo hapa, tumeona eneo hili wa machinga au wafanyabiashara wadogo wadogo litatufaa.
Ili eneo lilikuwa la wazi, lilikuwa la nani awali kabla hamjaambia mje mfanye biashara?
Hili ni eneo la serikali, kwa sababu serikali ina vitengo vingi. Hapa ni TANROADS ndio waliwahi kupiga huu uzio. Sasa baada ya rais kusikia kauli yake kuwa mimi ni rais wa wanyonge, Na nawabeba wanyonge au wamachinga, na kweli ukiangalia humo kwenye gorofa hakuna hata katika sisi ambaye amepata humo. Na hata tukipata mle humo kwenye gorofa utaenda uza nini? Bidhaa zetu sisi ndogo. Kwa hiyo tukaona eneo hili hapa linatufaa kabisa na ni mahususi kwa sisi kukaa hapa. Ndio maana ukatuona tumeingia hapa, hatujavamia, kwa kuwa Tanzania iko huru na viongozi wetu tunashukuru wanatujali. Kwa hiyo tumeamua kuingia hapa na kujikatia maeneo. Kama kuna taratibu baadaye za serikali zitatuja, bwana, hii njia hii nini au hapa patufai, ni serikali sasa.
Hapa mmetumia utaratibu gani sasa kila mmoja kuweza kupata eneo?
Hapa kwa sababu tumetoka katika hafla hii ya kufungua kituo kikuu cha mabasi, sisi baada ya kutoka kule ndani kwa kuwa kila mtu ana kilio chake moyoni, tukaona tuingie hapa sisi wenyewe kwa kuwa tunatambuana wamachinga na tunaheshimiana na tunajua taratibu zetu za kufanya biashara ya machinga, tukaamua tukae wenyewe tu hapa, bwana we kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, ndio taratibu tulizozichukua sisi.
Hongereni sana.
Haya, inshallah.
Mtazamaji, kama unavyoona shughuli zikiwa zinaendelea hapa za uandaaji wa maeneo ya biashara, wapo wakina mama, wakina kaka, wakina dada wakiwa wanahakikisha wanatekeleza lile agizo la Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alisema wamachinga waweze kupewa nafasi ya kuweza kufanya biashara bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Na hapa ninaye mama. Mama, habari?
Salama mamkazi, si umeshindaje?
Unaitwa nani?
Naitwa
Na wewe naona ni mmoja wa wafanyabiashara hapa.
ile mmoja wa jasiriamali, mama ntilie.
Unafanya biashara gani? Mama ntilie, mmejisikiaje kuhusiana na kauli ya Rais?
Kwa sisi wanyonge, kwa sababu huko ndani tusingeweza. Tulikuwa tunaambiwa twende jiji, twende sijui wapi, sasa tunakwenda kwa sababu kipato ni kidogo. Hata hivi tunashukuru, tunajikwamua, tuna watoto wanaenda shule.
Kwa hiyo ina maana huko ndani kulikuwa mna maeneo kabisa ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Hakuna, tunaingia tunaambiwa tuingie kwenye mtandao. Sasa wengine simu za kwenye mtandao hatuna.
Mtandao kufanya nini?
Kwenda utatafute sijui jiji, si tuandike nini ndio tupate huko nafasi ndani, na pia nafasi kulipia. Kipato cha kukulipia sisi huko ndani hatuna. Tulikuwa tunakosa nafasi. Tunamshukuru mzee huyu aliotuambia leo rais tupewe maeneo wamachinga.
Aisee, hongereni sana. Mtazamaji, ni wamama wakiwa wanahakikisha wanafanyia kazi ile kauli ya Rais wamachinga wahakikisha wanapewa nafasi, na wanashukuru kwa kauli ambayo rais ameweza kuifanya, kwa sababu amesikia kilio cha wanyonge, kwa sababu tunajua rais wetu ni rais wa wanyonge. Tunaye dada mwingine hapa. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Zainabu.
Na wewe Zainabu unafanya biashara gani?
Mimi na mantilie.
Wewe naona una uso wa furaha sana. Kauli ya rais wewe umeipokeaje?
Nimeifurahia sana. Kuacha wamama huru wafanye biashara kwa amani. Nina furaha sana.
Naona tayari umeshaanza utekelezaji hapa, unatengeneza banda hapa.
Hapa atengeneza banda kesho. Na kesho nikilala utaondoka hapa. Inabidi kesho.
Na hapa mnaweka ulinzi gani sasa? Kwa sababu je, ukishaweka tu na maeneo hayo unajihakikishia kwamba hakuna mtu mwingine atakuja kuchukua?
Ulinzi ndo tunasubiri askari kama watakuja kutokea ulinzi, kama kuandika jina lako, sehemu yako hii hapa. Utakapokuja kesho na banda lako na miti yako unajenga.
Hongereni sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji wa NYTV, tukiwa katika eneo hili la kituo cha Mbezi Luis ambacho kimefunguliwa leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni rais wa wanyonge, kama ambavyo ameweza kueleza kule kwamba wamachinga waweze kupewa nafasi ya kuweza kufanya biashara katika eneo hili, lakini kuwaacha pia waendesha bodaboda na bajaji kwamba na wao wameweza kupewa eneo pia kule ndani kuweza kupaki. Tuzungumze na kaka hapa. Habari yako kaka?
Salama tu, habari dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Salvatore Kalisi Tesha, ni dereva wa pikipiki eneo la Mbezi Luis.
Na rais naye amezungumza pia kwamba na nyinyi mmepewa eneo kule ndani, unajisikiaje?
Tunajisikia burudani kutokana na kwamba rais ameangalia wanyonge, na mmoja kati ya wanyonge ni sisi, tutumie nguvu zetu kutafuta riziki kwa ajili ya watoto wetu na kuendeleza taifa letu kiuchumi zaidi. Yes, kwa
Mwanzoni mlikuwa na changamoto gani ambazo mnazipata kwa huku nje?
mwanzo tulikuwa tunapata changamoto kutokana na tukiingia kule ndani kule tunaambiwa tuingie kwa vibali, na wakati mwingine ukishapata kibali kile pale kuna wale shirikishi wanasumbua, ukiingia mule wanasumbua. Lakini natumai kwa kauli ya Mheshimiwa Rais haya yote atakuwa hayapo. Ukishakamilika tu leseni yako unao na vibali vyako unavyo, usafiri wako umekamilika, basi utafanya kazi. Yes.
Hongera sana. Mtazamaji, ni mmoja wa dereva bodaboda ambaye yuko hapa katika kituo cha Mbezi Luis, na naye kaka mwingine hapa. Habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Khairi Hamadi Mwayole.
Na wewe unazungumziaje hafla hii ambayo Mheshimiwa Rais amewagusa na wenyewe waendesha bodaboda?
Napenda kutoa tu pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutujali madereva bodaboda, na pia tumefurahia hii fursa ya Wanambezi tuweze kufanya kazi, na pia tunawakaribisha hata wenzetu majirani wa kutoka stendi ya Ubungo, wote tutachangamana pamoja, tutafanya kazi pamoja.
Kwa sasa hivi Mbezi, amini kituo cha mabasi kimehamia hapa. Unaona ni faida gani ambayo mtaipata ambayo mlikuwa hampati hapo awali?
Kwa hapa Mbezi tunashukuru kwa stendi kuhamia, najua tutapata fursa ya kazi kuwa nyingi zaidi, hususan kwa madereva bodaboda, wengi wa abiria watashukia hapa na sisi pia tutafanya kazi.
Hongereni sana.
Asante.
Na mtazamaji, ni madereva bodaboda. Ninaye kaka mwingine hapa, habari?
Salama dada.
Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa James Joseph Vatinga kutoka Mbezi.
Na wewe unapaki bodaboda hapa?
Mimi nipo katika kata ya Mbezi ila sio hapa stendi kabisa. Sisi tupo katika kata ya Mbezi kwa sababu kata ya Mbezi imegawanyika ina vitongoji vyake. Kwa hiyo ndo sisi tuko katika vitongoji vingine, lakini tupo katika utaratibu wa kuangalia jinsi gani wa kufuata agizo la Mheshimiwa Rais kuhusu kufanya kazi katika stendi iliyokuwa katika kata yetu ya Mbezi.
Biashara ipoje hapa maeneo ya hapa?
Obvious biashara ni ina changamoto zake. Kila hamna biashara ambayo haina changamoto. Kila biashara ina changamoto zake. Kikubwa ni vile ni wewe ni jinsi gani umejipanga katika biashara yako, vipi unaiendesha biashara yako katika kuwakarimu wateja, katika kuwasikiliza. Changamoto za biashara kubwa nafikiri ni kuwa mwaminifu, ndio kitu cha kwanza. Kingine Mwenyezi Mungu anajalia, hakuna kitu kinachoshindikana pale unapomwomba Mwenyezi Mungu na kupambana na mapambano ya maisha.
Rais amewaruhusu sasa kuingia kule ndani, hilo unalizungumziaje?
Kwanza ni jambo zuri na tumshukuru kwa sababu inaweza ikatupatia kipato zaidi kuingia kule ndani, lakini tungependa napo sio tusikie tu kauli ya kuingia kule ndani, bali tunataka tujue na utaratibu wa uingiaji ndani ukoje au nini kifanyike wakati sisi tunaingia kule ndani. Kwa sababu
Kiongozi wa hapa si mnaye? Kiongozi wenu ambaye anawasimamia kwenye swala la.
sasa ndio maana nikasema Mbezi ina kata zake, vijiwe vingi vilivyokuwa hapa Mbezi havina kiongozi mmoja, kila kijiwe kina kiongozi wake. Mimi natokea Magari Saba, kuna mwingine anatoka stendi, mwingine anatoka stendi ya Malamba, mwingine anatoka hapa roundabout, mwingine anatoka hapa Konoike Road. Kwa hiyo ni lazima tujue utaratibu, aidha kupitia kwa viongozi wa vijiwe kukutana wao wote kutengeneza mfumo mmoja ambao unaweza ukani accommodate mimi na wa Konoike Road na wa stendi na wa roundabout.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Messi Malio, na nyuma ya kamera tulikuwa naye Pasco Nyamwihula. Mpaka wakati mwingine, lakini nikusihi sana kwa wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya NYTV, basi nikusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza alama ya kengele na utatupata kwa jina hilo la NYTV. Usisahau pia kutufollow Instagram kupitia page yetu ya NYTV.